Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu na ndugu watazamaji, tupo hapa katika maudhui ambayo insha Allah itakuwa ina mwendelezo katika kuelezea msikiti, matumizi ya msikiti, faida za msikiti na madhara ya matumizi mabaya ya misikiti. Hili ni jambo ambalo limesahaulika sana kuelezwa kwa watu wa leo, kiasi ambacho tumefika pahala Waislamu wengi wanaitumia misikiti vibaya au hawaitumii misikiti kwa manufaa ya dunia yao na akhera yao. Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika surati Tauba aya ya 18, Allah anasema innama ya'muru masajid Allah, hakika si vinginevyo, hakika mambo yalivyo, hivi ndivyo ilivyo, kwamba wale wenye kuimarisha misikiti sifa zao, Allah anasema ni man amana billahi. Sifa yao ya kwanza hao wenye kuimarisha msikiti ni wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika dini yetu hii ya Kiislamu utaona kumwamini Allah ndilo jambo muhimu mno ambalo limezungumzwa katika nguzo kadha za dini yetu hii ya Kiislamu. Allah ndiyo kitu cha kwanza au ndio wa kwanza kuaminiwa na mwanadamu. Mwanadamu anapaswa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila lile ambalo analifanya au anataka kulifanya, yani kwa maana amtangulize Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah anasema katika surati Tauba, hakika si vinginevyo waumini ni kina nani? Waumini ni wale ambao sifa zao katika kuimarisha misikiti, sifa yao ya kwanza kabisa, mtu mwenye kuimarisha msikiti, sifa ya kwanza kabisa ni man amana billahi, ni mwenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika nguzo ya Uislamu au nguzo za Uislamu, nguzo ya kwanza kabisa utaona Allah anasema shahadatu an la ilaha illa Allah, pigia mstari Allah. Lakini ukisoma katika nguzo za imani, nguzo ya kwanza kabisa utaona antumina billahi. Ukisoma katika ihsani utaona antaabuda Allaha, antaabuda Allaha. Ametajwa Allah katika kila nguzo, katika miongoni mwa nguzo za Uislamu Allah ametangulizwa. Sasa katika kuimarisha msikiti, sifa ya kwanza ya mtu ambaye anaimarisha msikiti, sifa yake ya kwanza kabisa ni anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu hamuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hawezi kuimarisha msikiti. Na namna ya kuimarisha msikiti ndio hizi ambazo Allah amezieleza katika surati Tauba. Lakini sifa ya pili, man amana billahi wa aqama as-salah, sifa ya pili, na wanasimamisha swala. Kusimamisha swala ni jambo muhimu sana ambalo linaimarisha misikiti yetu hii. Ndugu zangu watazamaji na hasa Waislamu, kuna makosa makubwa ambayo tunayafanya watu wa sasa. Tumekuwa sisi tunaipuuza misikiti, hatuendi misikitini kwa wakati, lakini pia tumekuwa hata wale ambao tunakwenda misikitini pia tunatoka nje ya mambo ya msingi ya kuimarisha misikiti. Tunawahi kutoka na kuikimbia misikiti, wakati tunaambiwa muumini katika msikiti ni kama samaki katika maji. Samaki ukimtoa katika maji, bila shaka anapoteza uhai, anakufa. Lakini sisi inaweza ikamfikia mtu muda wa swala, mfano siku ya Ijumaa, unaona watu kwa dunia ya leo, kama vipindi hivi vya wanasiasa, unaona watu wapo kwenye kampeni muda wa swala, lakini watu wananengua, watu wanaahidiana, watu wanafanya moja mbili tatu nje ya muda wa ambao anatakiwa akaabudiwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya misikitini. Katika makosa makubwa ambayo sisi tunayafanya.
Na kwa nini Mwenyezi Mungu ameitaja swala kwamba ni sehemu ya kuimarisha misikiti? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo kubwa ya dini hii ya Uislamu. Faman aqamaha, mwenye kuisimamisha hii nguzo ya sala, faqad aqama ad-din, hakika ameisimamisha dini. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha sala, faqad hadama ad-din, hakika ameibomoa dini. Tuimarishe misikiti. Ni aibu anapanda khatibu katika mimbar, lakini ana watu watatu wanne tu ambao ndio wamekuja misikitini. Wengine wanakuja na hali ya kuwa tayari hutuba zimekwisha kuanza. Ni katika makosa makubwa sana tunayafanya. Tujitahidi imamu au khatibu awe anatukuta misikitini tumeshajaa, sio sisi tunakwenda kumkuta imamu. Haiwezekani, haiwezekani. Wewe unataka malipo, unataka kupokea mshahara, alafu kisha unakwenda wakati yule anayetoa mshahara tayari amekwisha maliza kutoa ile mishahara, wewe ndio unakwenda kupokea mshahara. Bila ya shaka utakuwa unapoteza. Kwa haya machache, inshallah tuyafanyie kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.